ZumaridiNews TV.
Siku ya leo tumepata nafasi kubwa na neema kubwa, tumekirimiwa na Mfalme Zumaridi mchana huu kuweza kupata kipindi cha live. Utukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Karibu sana ndani ya studio zetu za ZumaridiNews TV. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ninayo furaha kubwa kukukaribisha ndani ya YouTube channel yetu. Mbele yako ninaitwa Abigail Joseph, ni mtangazaji wa ZumaridiNews TV.
Nashukuru.
Kikubwa zaidi, ningependa pamoja na watazamaji wangependa kufahamu nini kusudi la sherehe ya leo.
Umeuliza swali zuri kabisa ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV. Kusudi kubwa la leo, watazamaji wa Mfalme Zumaridi ambao unatufuatilia ndani pamoja na nje, siku njema ya leo ni siku kubwa sana ya watoto. Nimejitolea sadaka kwa habari ya kuwakomboa watoto, siku ya kukomboa watoto. Anamzaliwa kila koo zina matabaka yake, kila ukoo na maagano yake, maagano ya mizimu, maagano ya kichawi, maagano ya kiganga, maagano ya kimaskini, maagano ya magonjwa, maagano ya kutamkia mizimu. Umeona, unakuta mtoto anatoka katika uzao ulioshereza mizimu ya ukoo, mizimu ya kichawi, ya kiganga, ya maskini, ya magonjwa, ya usimbe, ya kutokuolewa, mizimu ya wizi, yani tabaka mbalimbali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku njema takatifu ya leo ni siku yao maalum kwa habari ya ukombozi.
Pengine sasa unaweza ukatuambia sherehe ambazo umekuwa ukizifanya mara kwa mara zina faida gani kwa watoto, jamii na dunia kwa ujumla?
Sherehe ambazo nazifanya kwa kila mara kwa watoto, kwa dunia pia na kwa jamii, zina faida kwa sababu shetani hawezi akamfunga mwanadamu bila kumtolea sadaka. Bila sadaka shetani hawezi akamfunga mwanadamu, bali mwanadamu anafungwa na nguvu za giza kupitia sadaka. Mwanadamu au mtoto au mtu mzima au dunia inafungwa na sadaka. Kwa hiyo na mimi ninapokuwa natoa sadaka, na maana nawakomboa na watoa katika vile vifungo ambavyo wamefungwa na sadaka, kwa sababu mtoto kama mtoto akifungwa na sadaka, huwezi kumtoa alipofungwa bila kumwaga damu. Aliyemfunga aidha alimwaga damu, kafara za wanadamu, au alimwaga kafara za wanyama. Kwa mimi katika upande wa Mungu Baba ninatoa sadaka za wanyama kwa habari ya kuwakomboa, kuwatoa katika vile vifungo walivyofungwa vya kichawi. Unakuta mtoto mdogo akili anatumikia dola la kichawi, mdogo kabisa, ameanza kuwanga aidha akiwa tumboni, damu yake ikaunganishwa na agano la kichawi na bibi yake, babu yake na kadhalika. Kwa ili mtoto mtoe katika ile agano la kichawi ambalo ameunganishwa ingali bado mtoto mdogo, lazima kama kweli wewe ni kiongozi uliotumwa na Mungu, lazima mambo yao utayajua. Maana mambo yao ni sana, yani yako ndani sana. Kama yako ndani sana, maana kama hauna Mungu ndani, haujatumwa na Mungu, huwezi ukang'amua wala ukatambua kama kuna kifungo hiki. Kwa hiyo napokuwa natoa sadaka, naagizwa na Mungu kwamba fanya hivi Zumaridi, mimi nipate ukombozi kwa watoto, niwakomboe watoto. Karibu sana.
Asante sana Mfalme Zumaridi. Mwaka uliopita Mfalme Zumaridi ulikuwa gerezani takribani mwaka mzima. Hapakuwepo na sherehe kama hizi kama tulivyozoea. Pengine umezungumzia faida za sherehe hizi kwamba ni ukombozi wa watoto, jamii na dunia. Kipindi chote ambacho ulikuwa gerezani, kuna madhara yoyote pengine yalijitokeza kwa kukosekana kwa sherehe hizi?
Kwa sababu sikuwepo, nilikuwepo kiroho, lakini kimwili nilikuwa sipo, mwili wangu huwa haukuwepo. Kwa madhara, unajua kiroho nilikuwepo, lakini kimwili sikuwepo. Unajua unaponitazama hivi nipo, unaweza kuingiwa na hofu fulani kama baba anaweza akaniona au akanionya madhabahuni au namna gani kufanya mabaya. Lakini kipindi kizima ambacho sikuwepo, nilikuwa ndani nani magereza, kuna vimambo mabaya ambayo yalifanyika yasiyopendeza Mungu mengi, mpenyo kuwakamata watoto maana kipindi kizima ambacho nilikuwa gerezani kuja kutoka, watoto wengine uchawi umewarudia, waliokuwa wachawi, unaona zile nguvu zimewarudia, sababu walikosa neno, walikosa ibada, walikosa maombi, walikosa kufundishwa, kujengwa. Umeona, wao walimisi vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. Kwa kama walimisi vitu vingi katika ulimwengu wa roho, shetani alipata mpenyo kwa sababu alikuwa na ibada, mafundisho, semina, mambo mengi, kufundisha watoto wakubwa.
Kuwepo kwa ajili ya kuwafundisha.
Okay. Asante sana Mfalme Zumaridi. Nina swali la kuhitimisha hapa.
Yes.
Ipi tofauti ya sherehe zako ambazo umekuwa ukizifanya ikiwemo za watoto na wakubwa? Kwa sababu kumekuwa na maswali mengi sana huko mtaani juu ya sherehe hizi, wengine wakisema kwamba pengine kuna mambo ambayo yako sirini unayafanya nyuma ya sherehe hizi. Unaweza ukatufafanulia hilo?
Hakuna chochote kibaya kilichoko nyuma. Wanadamu na dunia nzima kwa ujumla washajijenga kwamba ukitoa ukifanya sherehe ni makafara tu, kwa sababu ndio walioyaishi, wameyaishi mambo kama hayo. Kwamba ukiona hata Zumaridi amechinja ng'ombe 10, ng'ombe 20, ng'ombe 15, ng'ombe ngapi, wanajua kwamba huyu anatoa kafara. Hawajui ya kwamba shetani anaiga kwa Mungu kila kitu. Sadaka ilianzia kwa Mungu. Hata Musa, Mungu alimwambia kitabu gani cha Hesabu 15. Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli watoe sadaka za kuchinja harufu inipendezayo, niwaondolee nadhiri zao, nivunje zile nadhiri ambazo walizifunga kabla mimi Mungu hajanijua. Kwa wanapokuwa mimi natoa sadaka, mimi kama mimi mfalme Zumaridi najua maana ya sadaka ndio nitoa. Lakini mwanadamu anayetazama, kwa sababu ufahamu wake wote umeshajijenga kwa shetani, na shetani alishakamata ufahamu wake. Wakienda kwa mganga anatoa sadaka, akienda Freemason toa sadaka, akienda wapi toa sadaka, akienda Illuminati toa sadaka, na mimi akienda mimi natoa sadaka. Kwa hiyo Mungu na Mungu ndiye anayetolewa sasa kuliko na shetani, kwa sababu shetani aliiga kwa Mungu. Tukiangalia maandiko matakatifu, wengi watakatifu walielekezwa na Mungu Baba kutoa sadaka. Ni wengi watakatifu wanaofanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haiwezi ikaenda bila sadaka. Mungu hawezi akakomboa dunia bila sadaka. Mungu hawezi akamuinua mtu akampa karama akambariki bila sadaka. Kumbuka yule mtu amefungwa na nguvu za giza. Kama amefungwa lazima afunguliwe kwa sadaka. Watanzania na dunia nzima kwa ujumla mmekuwa na sintofahamu kwa sadaka ambazo zinatolewa. Mimi naomba tu niwatoe tongotongo kwamba sadaka hizi ni za Mungu Baba, zinatakasa dunia, zinatakasa vizazi vyetu pamoja na watoto hao ambao shetani aliwakalia kwa muda mrefu na kuwatumikisha. Naomba mtoe maswali. Mimi natoa sadaka kwa upande wa Mungu, sio upande wa shetani. Shetani aliiga kila kitu, shetani aliiga kwa Mungu.
Asante sana Mfalme Zumaridi kwa kuwa na sisi na kutujibu maswali yetu. Kwa upande wangu sina swali. Ningependa kama kuna mtoto yeyote anataka kuongea chochote kwa Mfalme Zumaridi, kwa sababu leo ni siku yenu, liwe swali iwe shukrani, tunapenda tumkaribishe mbele ya kamera zetu. Wakati huo mtoto akiwa anajiandaa, mwalimu unaweza ukanichagulia ama vyovyote. Mfalme Zumaridi, kama ulikuwa una neno ulitaka kulisema pia mbele ya kamera zetu, karibu sana.
Mchagulie watoto waseme wenyewe uelewa. Mimi ndio king. Mimi hapa ndio king. King Zumaridi. Na napenda kuambia Tanzania pia na dunia kwa ujumla, ninawapenda sana watoto, na ndio maana natoa gharama zangu kwa gharama kwa kuwatolea sadaka, maana hii ni taifa la kesho. Ninawapenda sana watoto. Hawa watoto wamejaa karama, wamejaa vipawa, wamejaa vipawa na karama na kila kitu. Tumeshuhudia, tumeona hapo action kidogo tu tumeshuhudia kwa watoto. Kwa hiyo ninawapenda sana watoto kwa kiwango kikubwa sana, tena kikubwa cha juu. Ninawathamini sana na kuwapenda kwa sababu ni taifa la kesho. Ninaamini kabisa ndani ya watoto kuna maprofesa watatokea, kuna maprofessional, madaktari, kuna manabii, kuna wainjilisti, wachungaji, mitume na walimu. Kuna karama mbalimbali zimejaa ndani ya watoto, zimelala, ziko ndani ya watoto. Kwa hiyo ninawapenda sana watoto kwa sababu kwanza wanisumbui, maana hawajajua maana ya dhambi nini. Hawaelewi maana ya dhambi nini, hawajui. Kwa hiyo nawapenda kwa sababu nazidi naanza, ninawajengea msingi ngali bado wadogo, waitambue imani yao na kuwafundisha wakue katika maadili ya kimungu, katika imani mpya ya Mfalme Zumaridi, ili hata wanapokuwa wanakuwa wanakutana changamoto mbalimbali wasiyumbe, wazidi kuwa na msingi imara mbele za Mfalme Zumaridi.
Amina. Tayari tuna watoto mbele yetu.
Kwa hiyo Watanzania, dunia nzima kwa ujumla, hawa ndio watoto wa goma la saba. Wako yaani Shule sema ni shule ya msingi, ni shule tunahesabu hapa, ni shule kabisa hii. Na wengine hawajaja huko bado mashuleni. Wako takriban 1360 tumepata takwimu yao 1360. Kwa hiyo na wengine wako shule, tumehesabu wote walioko shule na walioko mahali hapa. Watoto na Mungu wangu chini ya mimi ni nani? Mfalme Zumaridi ametawala nini? Amekupa nini? Anapiga makofi mtoto wangu mzuri. Haya tuimbe. Zumaridi, teremsha nguvu yako, teremsha Baba, teremsha Yawe, hata wakipinga, hata wakikataa, Zumaridi Baba, teremsha nguvu yako. Washangilieni watoto wetu kwa siku ya leo njema iliyopata kibali. Wazazi washangilie watoto wetu, wapigie makofi watoto wetu wazazi. Amen.
Yangu naitwa Neema Elia, nasoma kidato cha tatu. Katika imani hii ya Mfalme Zumaridi amenikirimia karama ya utume, ualimu, uinjilisti na uchungaji. Pia nina kila sababu za kumshukuru Mungu wangu chini ya jua kwa kunipa kibali na neema hii ya kusimama mbele zake na mbele za watu wote. Sina mengi ya kusema, lakini ni shukrani zangu za dhati kwa kuwakilisha watoto wengine, kwa sababu huyu mnayemuona, wapo ambao wanamdharau, wapo ambao wanasema kwamba ni mwanamke hawezi kitu, lakini sisi ndo tunajua ni nini kilichopo kwake. Hata sisi pia zamani tulikuwa kama nyie, ambapo tulikuwa tunampinga sana, tena ukute sisi ndo tulikuwa tunawazidi nyie kumpinga yeye, lakini mpaka sasa wote tumeshuka. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba hata mkifanya nini, ipo siku tu wote mtashuka. Huyu ndo Mungu chini ya jua. Asanteni.
Asante sana. Zumaridi ametenda nini katika maisha yako?
Katika maisha yangu mimi hapa, upande wa familia yangu, baba yangu alikuwa ni mtu ambaye anatumia sana pombe, yaani kilevi, ambapo alikuwa, kwa sababu sisi zamani pia tulikuwa tunamsifu Yesu, tulikuwa tujajua kwamba kumbe huku chini napo wana Yesu kuzimu yani. Kwa hiyo alikuwa hata akiamka asubuhi anaenda anakunywa pombe, tena akifika kanisani anachukua na ile fungu la kumi, anaenda mbele kabisa anatoa fungu la kumi. Wakati huo hapo ukimwangalia yani anayumba yumba, lakini mchungaji akimwombea ni hamna kitu chochote ambacho anagundua. Lakini alikuwa hawezi kukaa bila kunywa pombe. Lakini mpaka sasa hivi ninavyowaambia, babangu hata akisikia harufu ya pombe yani anaweza kuhama sehemu hiyo. Kwa hiyo huo pia ni mojawapo ya ushuhuda katika maisha yangu.
Asante sana. Makofi kwa Mfalme Zumaridi, watoto wazuri. Tunakwenda kuhitimisha.
Karama alizokukirimia Mfalme Zumaridi.
Kwa majina naitwa Elisha Gwau, nasoma kidato cha pili. Karama ambazo amenikirimia Mfalme Zumaridi ni uchungaji, uinjilisti, uimbaji, unabii na pia kushukiwa na roho ya kufasiri lugha na uigizaji pia. Mimi namshukuru sana kwa kunipa neema hii kwa kunipa kibali hichi cha kuweza kuwakilisha watoto wenzangu ambao wamekaa hapa nyuma. Kwangu mimi namshukuru sana kwa hii sherehe ambayo ameweza kututendea, kwa sababu kupitia sherehe hii anatuvunjia maagano ya kichawi, anatuvunjia maagano ya mizimu, lakini pia kupitia sherehe hii anatupatia vitu vyake vya thamani ambavyo vitazidi kuendeleza karama zetu na kuendeleza vipawa vyetu. Mimi namshukuru kwa hilo Mfalme Zumaridi. Nilichokuwa napenda kuambia wapenzi watazamaji, mjifunze nini siri ya kutoa sadaka, kwa sababu ukitoa sadaka ndio kuna mafanikio, Mungu anakugusa. Kwa hiyo usione tabu kwamba mpaka hivi sadaka uje umtolee Mfalme Zumaridi. Unaweza tukajitoa wewe kama wewe ukatoa sadaka ukasaidia watu, lakini ukiwa unamwomba Mfalme Zumaridi, wala sio jina la Yesu, kwa sababu Yesu hafanyi tena kazi.
Kwenye kusudi langu. Amin. Ninawapenda sana, nawathamini sana, na ndio maana nabidii kutoa pesa yangu mfukoni kwenda kununua ng'ombe, kutoa gharama ambayo imegharamika hapa inakaribia milioni 2 na milioni 3 kasoro, ambayo imegharamika kwa watoto ng'ombe, mchele, mafuta, mavitunguu, manyanya, ukijumlisha vyote inakimbilia milioni 3 kasoro. Kuwatolea sadaka hawa watoto. Lazima niinuliwe, sitashuka chini, nazidi kupanda juu. Asanteni sana watoto, bye. Bye watoto. Nimependa mnavyoimba. Mnaona watoto hivyo na mapozi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.